Cha Khwisero mara mbili, ya mwisho ikiwa ni 2017 ambayo nilipata nafasi nikaania kiti hicho kwa chama cha ODM, nikawa namba 2. Na pia nikaona kwa sababu ya hali na venye mambo yako, watu wengi hapa Khwisero walinipigia kura, na nikasema kura si uadui. Wakati fulani unafika kwa sababu tunang'ang'ania mambo ya uongozi ili tuletee watu maendeleo. Na kwa ukweli, kwa huo muda wa miaka 5 ama 4 na nusu, mimi nikiwa pale nje nikiangalia, nikiwa opposition, nikaona kuwa Mheshimiwa Aseka amefanya kazi ambayo pia mimi ningefanya. Na kwa sababu hiyo ilinibidi nimulitafute Mheshimiwa Aseka. Nikamwambia, "Mheshimiwa, uko wapi?" Nami nikamwambia kuja, tukakutana. Na hii tulishikana, lakini tulifanyia sisi wenyewe, na leo ningependa tufanye na yeye tena mbele yenu kitu inaitwa handshake. Mko tayari tufanye naye handshake? So baada ya kufanya handshake, nami nikamwambia hapa hivi, kwa sababu tuko Kakamega na Kakamega kuna viti vingi kuliko kung'ang'ania. Nikasema sasa na mimi namtafutia baba kura. Halo, wangapi wanampenda baba? Hebu nione kwa mikono, wangapi wanampenda baba? Tumesema sisi kama wana Khwisero na Kakamega County mzima, kura tunamtafutia baba akiwa katika Azimio la Umoja. Nami nikasema kwa sababu Mheshimiwa Aseka alitoka ANC akakuja ODM, nimfukuze ama nimkaribishe? Nimfukuze ama nimkaribishe? Nimemkaribisha kwa mikono miwili. Hebu nione kwa makofi kama mmemkaribisha ODM. Halo, niendelee nisiendelee? Wacha niseme, maana niko nyumbani na aliye nyumbani hutunzwa, ama ni aje? Tangu tulipofanya vile na tumekubaliana lengo ni Raila Amolo Odinga. Na kabla nisahau, nataka niwashukuru watu wa Khwisero. Juzi Deputy President alikuwa Khwisero, alikuwa ama hakukua? Alijionea ama hakujionea? Alijionea, hakujionea? Halo, Khwisero tuko ndani ya Azimio na president wetu ni Raila Amolo Odinga. Wacha Ruto asikie hii na wanajeshi wake, na tumwambie Musalia Mudavadi tusikize vizuri, hatutoshei kwa wheelbarrow. One, two. Sema Ruto ashindwe. Sisi kama watu wa Khwisero na Kakamega hatuwezi kuwa sisi 2022 hatuna presidential candidate. Nao Musalia akajitoa baada ya kupewa nafasi na Daktari Atwoli awe spokesman wa Waluhya, kazi ikamshinda. Baada ya hapo wanatudanganya kila wakati na wanatafuta kijana mdogo mwenye hajielewi, mwenye anatafuta mambo ya tumbo yake, mwenye amekuwa seneta, mwenye amepoteza mwelekeo. Mudavadi anaongozwa na Cleophas Malala. Mtakubali tuongozwe na Cleophas Malala? Nashangaa kwa sababu nikiangalia Ruto, hebu niseme hapa polepole, nikiangalia Deputy President Ruto Na nikimwangalia Mudavadi kwa miaka, nani ana miaka kuliko mwingine kati ya Mudavadi na Ruto? Sasa imefika wakati ambapo Mudavadi ndiye anatumwa na Ruto, nenda ulete kiti nikalie, leta kiti mimi nikalie kiti. Halo, nasema hivi nikimalizia, naona Sumba amekaribia. Mimi saa hii naomba kiti cha useneta wa Kakamega. Muko tayari kusimama na mimi? Kuna watu wawili wanaregarega na lazima waende nyumbani. Mimi naomba nomination ya ODM wanipatie ticket. Wanipatie ticket nibambane na Malala, nibambane na Khalwale. Muko tayari nibambane?